Mr. Speaker, protect me from majembe. Mambo ni one term na kama ni two term ni tutamtoa. Mr. Speaker, ODM Linda Ground na ODM Linda Wananchi. Hivi sasa vile tunazungumza, ODM Linda Ground, najua ile pesa ya 12 billion yenye ilikuwa imebaki bala ya ODM from the national government ishatoka. Ndio maana saa hii wanataka kuanza kupiga kelele hapa, lakini nataka kuwaambia hivi, Linda Ground hakuna kwenye inaenda. Hiyo imeisha na imeisha na Wanga na Junet. Wanga, Junet Mohamed, hao ndio wamemaliza ODM, na wengine pia wanasupport huyu senator wa Siaya County Oburu Odinga. Oburu Odinga amezeeka, ni mzee, anataka power na power yenyewe hawezi linda, aende apumzike nyumbani. Linda Mwananchi, Mr. Speaker, Linda Mwananchi, hiyo ndio sasa ya kusema, na ningependa kuwaambia hivi kwa Linda Mwananchi, Mr. Speaker, kiongozi ambaye shupavu mwenye sasa tunamtambua na mwenye anaenda kukua ODM party leader ni none other than James Aggrey Bob Orengo. Huyo ndio tunaenda kumtambua. Kwa sababu gani? Orengo ndio walipigania hii constitutional affairs. Orengo alikuwa hapo. Saa hii sisi sote tuko na uhuru ya kuongea kwa sababu ya huyo James Aggrey Bob Orengo. Mr. Speaker, demokrasia Orengo ndio walikuwa wamepigania.
Pesa niko nayo inaweza.
Bwana Mr. Speaker, sutoi majembe aende huko. Hapa si ring bwana. Mr. Speaker, mi nataka kuwaambia wananchi wote hivi sasa tuingie kwa Linda Mwananchi, na nimesikia the next rally ya Linda Mwananchi iko hapa Machakos. Wakamba tunataka kuwaona hapo, mtoke kama kitu ingine. Ningependekeza Wakenya wote wenye wako hapa Nairobi tuingie tu hapa kwa mguu. Hapa haitaki fare. Wakamba ni watu wenye wanaenda hata in fact Wakamba hawananga ushago, ni watu wa hapa. So ningependa kuwaomba sisi sote hapa Jacaranda tutoke hapa kwa mguu tuingie hapa Machakos tujaze Linda Mwananchi. Mr. Speaker, nikiongelelea hii mada ya presidential candidate, Mr. Speaker, ningependa kumwambia Rigathi Gachagua, tafadhali Rigathi Gachagua watu wamesema maneno na amekuwa na issues. So mimi ningependa kumwomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, badilisha siasa yako. Siasa yako ni siasa ya kuwatetea jamii yako peke yake, lakini Linda Mwananchi ni ile ni siasa ya Baba Raila Amolo Odinga ya kutetea mwananchi wa kawaida. Sasa ningependa kuomba hivi, Wakenya huwa wanasema oh, Kalonzo Musyoka hakuna chenye amefanya, na mimi ninataka kuwaambia hadharani, Ruto upende usipende, umuue usimuue, umwangushe na ndege ukose kumwangusha, Kalonzo Musyoka ndiye anakuja kama flag bearer kwa presidential candidate, na huyo ndio tunaenda kusimama nyuma yake. Linda Mwananchi, ningependa tukae chini tutafute ni nani anakuja nyuma yake kama running mate. Opposition united, or united opposition. Tukishatoa Stephen Kalonzo Musyoka, Linda Mwananchi watoe running mate. Alafu ningependa kumuomba Rigathi Gachagua atupige jeki na milioni zake 4 kutoka Mount Kenya.
Bwana Ruto tunamtuma Sugoi asubuhi na mapema, apende asipende, ataenda nyumbani. Mr. Speaker, just in 30 seconds, nataka kuwaambia hawa wadozi wa matatu waache kutupima akili. Kama ni hakika ati stima sahi hata stima token, Mr. Speaker, token imeongezwa. Na unajua hata ile kitu ni tamu tu kama stima iko. Si unaelewa? Na saa hii token imeongezwa. Hawa majamaa wanaenda kukosa hata kulipa token. Hii kitu bwana, unakula chakula yenye unaona bwana. Ruto acha kutupima akili.
Asante.
Asante.
Haya. So, haya, kabla tu.